Naomba ubarikiwe sana. Waandae mtu wa kuimba wimbo. Jambo. Leo kuna nyimbo za kutosha eh? Bwana awabariki sana. Mama De, habari za tano. Bwana asifiwe. Jambo. Amen. Bwana asifiwe. Amina. Bwana asifiwe. Hongera kwa mahafali Mbeya. Hongera kwa Global. Hongera sana. Karibu umefaulisha watu wachache sana. Only five. Bwana kubariki sana. Wilmina. Bwana kubariki sana. Wewe mwalimu nani? Barafonzi.
Mwalimu wetu wa Kiingereza.
Ah, English teacher. Okay, sijai kumuona. Karibu. Haya.
Karibu mwalimu wetu tunaanzia.
Asante sana. Taanzia hapa. Haya.
Naomba wimbo mmoja.
Mkurugenzi.
Namuomba mwenyekiti wetu wa bodi aweze kuomba kwa ajili ya kufungua ibada yetu.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya tendo hili zuri ambalo Bwana tuko mahali hapa. Tunashukuru kwa ulinzi wako. Tunaweka Bwana ibada hii fupi hapa ya kuzindua Bwana gari hili katika jina la Yesu. Naomba Bwana pake mafuta kila mmoja, na Mungu wa rehema, tendo hili likupe utukufu wewe, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tuna muda mfupi wa kufanya ibada hii. Jambo la kwanza ambalo tutakalofanya ni kusikiza historia fupi ya namna gari liliweza kununuliwa. Alafu baada ya hapo nitamleta mwenyekiti tena ili aweze kukaribisha katibu mkuu na kumleta mgeni wetu rasmi kuweza kutuzindulia gari yetu. Wazo hilo kutoka kwa Roho Mtakatifu la kununua gari hili lilipatikana mwezi wa 5 mwaka huu. Ilitokea kwamba rais yeye amepata wazo na GS akapata wazo, lakini hakuna mwenzake aliyomwambia mwenzake. Alafu siku wakaanza kusimuliana, kila mmoja akasema mbona na mimi nimeona hivyo. Lakini baadaye wakashirikisha wadau. Wadau wakaona swala hilo lina uzito kwa sababu walizokuwa nazo ni kwamba kuna wakati mwingine dharura inaweza katokea kwa wanafunzi na gari ya mkuu wa chuo haipo, pengine imesafiri, kwa hiyo unakuta wanafunzi wanashindwa kuhudumiwa kwa haraka. Hivyo ikaundwa kamati maalum kwa ajili ya kukusanya fedha na watu walichangia kwa moyo mkubwa sana. Ilipofika mwezi wa 7 gari ikaagizwa. Na Gari hii inagharimu jumla ya shilingi milioni 14. Na gari hii imesajiliwa kwa usajili wa Tanzania Assemblies of God. Ni mali ya Tanzania Assemblies of God, lakini kwa sasa linaangaliwa na chuo cha Central Bible College. Lakini tumelidedicate kwa matumizi ya ofisi ya chuo, lakini na ofisi ya serikali ya wanafunzi pale zinapotokea dharura. Na tumeandaa muongozo maalum ambao utaongoza matumizi ya gari hii pamoja na logbook. Kwenye muongozo tumeelekeza kwamba gari haitatoka isipokuwa kwa idhini ya mkuu wa chuo. Maana yake kama kuna dharura yoyote lazima mkuu wa chuo ajue na ajiridhishe, alafu ndio aruhusu gari iweze kutoka. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mwezi huu wa 10 hiyo gari ikafika na imetolewa bandarini. Tunapenda kutoa shukrani nyingi sana kwa ofisi yako ya makao makuu, Baba Askofu Mkuu, kwa sababu kwa kupitia ofisi ya katibu mkuu wameweza kutupa ushirikiano wa kupata exemption kwa ajili ya hiyo gari kutolipiwa kodi. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jambo hilo kufanyika. Kwa hiyo kwa kifupi, hiyo ni historia ya hiyo gari kuweza kufika hapa CBC. Na tuliipokea tukamshukuru Mungu, lakini tukasema hiyo gari sio ya chuo, hiyo gari ni ya Tanzania Assemblies of God. Ni vizuri kiongozi wetu ambayo ni baba yetu, ni mchungaji wetu wa kanisa la TAG taifa hili, ni kiu yetu kwamba tulitamani kwamba aje kuizindua, na hivyo ndoto yetu imetimia. Tumemshukuru Mungu sana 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 sana. Furaha yetu ni kubwa sana sana sana. Mungu akubariki sana baba kwa kujitoa. Tunajua una majukumu mengi sana, lakini kwa moyo wa kututhamini sisi watoto. Kuna wakati mwingine watoto wanaweza wakachezea midoli, kwa baba huwa wanawatia moyo kwenye hiyo hiyo midoli. Sisi tunakushukuru sana kwa hicho kidogo ambacho sisi tulitamani uweze kuwepo. Mungu wa mbinguni akubariki na aendelee kukutia nguvu na kutumia zaidi. Asante sana. Basi sasa naomba nimkaribishe mwenyekiti wa bodi, amkaribishe katibu mkuu aweze kutuletea baba yetu kwa ajili ya kutuzindulia gari, kutuwekea wakfu gari yetu. Karibu sana.
Asante sana. Mpendwa Askofu Mkuu, tunakushukuru mno kwa kuwepo katika tukio hili. Kama alivyosema kaimu mkuu wa chuo, ni tukio ambalo limegusa mioyo yetu wote wanabodi na wanafunzi kwa ujumla. Tunakushukuru sana. Kwa hiyo sasa ni heshima yangu kukaribishe katibu mkuu aweze kukaribisha.
Bwana Yesu asifiwe. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Tunamtaka Bwana na nguvu zake. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Pamoja na Bwana kwa umoja na kwa pamoja tutatenda makuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Mimi nisiwe na mengi, kwa kweli ninawapongeza sana kwa jambo hili la baraka na chombo hiki ambacho kitakuwa ni chombo cha huduma na chombo cha Injili. Mungu awabariki sana. Basi ni heshima yangu sasa nimlete baba yetu, askofu wetu mkuu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Nilisikia askofu mmoja ya makanisa yetu ya Kipentekoste akaniambia jana, anasema na sisi tumeanza kuliita kanisa letu ni kanisa zuri. Nikamuuliza kwa nini? Akasema haiwezekani TAG ikawa nzuri peke yake na sisi ni nzuri bana, maana sisi ni pacha. Nikasema mmechagua jina jema, na maandiko yanasema heri kuchagua jina jema. Jina la Bwana libarikiwe sana. Basi naomba nimkaribishe baba yetu kwa ajili ya nasaha na kwa ajili ya ratiba iliyoko mbele. Karibu sana baba.
Wapendwa, mwenyekiti wa bodi na mkuu wa chuo, katibu mkuu na wajumbe wote wa idara taifa, na sisi sote wanafunzi na ambao tumepata neema ya kuwepo hapa. Jamani, na wasalimu katika jina la Yesu. Mimi napenda kumshukuru Mungu sana. Niliambiwa habari ya hii gari. Kuna siku rais na serikali yake walikuja makao makuu kutaka ushirika wetu katika kuipata hii gari. Tukawarudisha, tukasema mmekosea protokali, rudini mkaanze upya.
Kwa hiyo utaratibu ukaanza upya na protokali imekamilika na hatimaye leo tuko hapa. Kwa hiyo napenda kipekee sana nimshukuru sana Mungu kwa kutuwezesha kupata gari hili. Lakini kipekee sana ni kushukuru sana wewe kaimu mkuu wa chuo kwa ulezi mzuri na usimamizi mzuri wa serikali ya wanafunzi. Kwa sababu serikali ya wanafunzi isipopata mkuu wa chuo ambaye ni baba, ni mlezi, ni mchungaji, ni kiongozi, huwa haiwezi kufanya vizuri sana. Kwa hiyo kuwepo kwa gari hili ni ushahidi kwamba serikali hii ya wanafunzi ina mlezi mahiri anayejua kuongoza, kushauri na kuelekeza. Lakini pia na shukuru sana walimu wote kwa kuwa pia wachungaji wazuri wa serikali hii. Na shukuru sana pia wanafunzi wenyewe, serikali, Mheshimiwa Rais na makamo wako na katibu na serikali nzima kwa ujumla na wanafunzi wote. Mimi tangu nimekuwa mchungaji ndani ya nchi na nje ya nchi, miaka yangu yote sijawahi kusikia serikali ya wanafunzi wa chuo cha Biblia wamenunua gari. Hii ndio mara yangu ya kwanza. Na nilipokuwa naambiwa nije niweke wakfu nikasema nitalikuta gari kweli au kumbe lipo kweli. Kwa hiyo serikali ya wanafunzi, Mheshimiwa Rais na kamati yako yote na wote ambao mmechangia kuwezesha kununua gari hili, nasema hongera, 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 hongera. Kitendo mlichofanya kimekiheshimisha sana chuo, na kitendo mlichokifanya kimeheshimisha sana kanisa letu la TAG. Maana orodha ya magari tulionayo imeongezeka. Lakini pia kitendo mlichokifanya ninyi wanachuo kwa ujumla, mmeonekana kwamba kweli mmeelewa maono ya miaka 13 ya moto wa uamsho. Kwa sababu tumesema kwamba kila jamii hujikomboa yenyewe. Jamii haiwezi kusubiri mkombozi kutoka mahali fulani kwamba atakuja afanye nini, awakomboe. Kwa hiyo kila jamii inapaswa kufikiri, inapaswa kubuni na kuja na majawabu ya matatizo yanayowakabili wao wenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Mwalimu Nyerere alisema Tanzania itajengwa na Watanzania wenyewe. Local solutions. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Of our own problems and our own challenges. Kwa hiyo hii ni ubunifu mkubwa sana ambao mmefanya. Ubunifu mkubwa sana. Na kwa hiyo mimi nawapongeza na kila senti mliotoa, jumuiya yote ya wanafunzi na serikali na chuo kwa ujumla, kwa ajili ya ununuzi wa chombo hiki, Bwana awalipe maradufu. Gari ina muhimu wa mambo matatu. Jambo la kwanza, gari ni chombo muhimu sana cha mawasiliano. Gari linarahisisha mawasiliano, linaharakisha mawasiliano. Kwa hiyo hongereni kwa kupata chombo cha mawasiliano.
Amen.
Lakini pili, gari ni chombo cha huduma. Ni kifaa cha huduma. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ni kifaa cha huduma. Gari kama hili la serikali ya wanafunzi au ya chuo ni kifaa cha huduma.
Kwa sababu chuo kina huduma mbalimbali, serikali ya wanafunzi ina huduma mbalimbali. Sasa chombo hiki ni nyenzo cha huduma, sio anasa. Ni chombo cha huduma. Huduma itakwenda kwa kasi, huduma itarahisishwa kwa mapana na marefu na kina, na wale wote wanaopata dharura kubwa kubwa na ndogo ndogo watahudumiwa na chombo kama hiki.
Amen.
Lakini gari pia ni chombo kinachoimarisha utawala na usimamizi, management and administration. Kinaimarisha utawala na usimamizi wa taasisi. Kwa kuwa na chombo hiki, maana yake utawala wa chuo na usimamizi wa mambo mbalimbali ya chuo utaboreka na kuwa juu sana. Kwa hiyo hongereni kwa kufanya hayo yote, na Mungu wa mbinguni abariki chuo hiki, abariki serikali ya wanafunzi na awabariki wanafunzi wote. Sasa baada ya hayo, naomba tukate utepe. Na mimi haleluya. Kwa mamlaka niliyopewa kama mtumishi wa Injili ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu, na kama askofu mkuu wa kanisa zuri sana la Tanzania Assemblies of God, sasa nakata utepe kuzindua gari hiki ambalo limenunuliwa na serikali ya wanafunzi kwa ajili ya chuo cha Central Bible College, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu, tatu mmoja. Amen. Aya, niombe rais wa chuo aje nimkabidhi zawadi. Rais wa chuo yuko wapi? Njoo haraka. Haya, zawadi yako hii hapa. Aha, katibu, zawadi yako hii hapa. Aya, mweka mahela. Hamna. Nani sasa?
Labda mwenyekiti wa kamati.
Mwenyekiti wa kamati ya kununua gari na mweka mahela wote njooni mchukue kwa pamoja. Haya, nyosheni mikono. Haya, pokeeni zawadi hiyo. Haya, njooni hapa mpige picha na mimi kwanza. Alafu tutaenda kuzindua gari. Hawa watu wako vizuri. Haya, piga picha. Asanteni sana mwenyekiti. Bwana kubariki sana. Ndaga fijo. Bwana kubariki sana. Asante sana. Mwenyekiti wa mahela, Bwana kubariki sana. Haya, ndaga fijo. Kala wasajenge. Sasa naomba tuwekee mikono, wengine mnyoshe mikono hapa. Weka mikono. Haya, katibu mkuu. Hebu wote tumuombe Bwana Mungu aliponye gari letu na wote wanaopanda ndani yake. Haya, tuombe.
Baba yetu na Mungu wetu, wewe uliye Bwana mtoa hitaji, Mungu tunakushukuru sana kwa upaji huu, na Mungu tunakushukuru sana kwa utoaji huu. Na sasa Baba, tunaomba baraka maalum kwa ajili ya chombo hiki ambacho kinakwenda
Baba Mungu, kwa ajili ya neema yako na nguvu yako, uwezo wako na uponyaji wako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana kwa sababu
Baba, tunakitenga tunakiweka wakfu maalum kwa ajili ya matumizi yako, kwa ila kwa ulinzi maalum wa Mungu na sasa hakika tunaomba hata kwa yule ambaye atakuwa anakiendesha, ya kwamba Mungu wetu na Baba yetu utakuwa ukimuongoza, na kwamba chombo hiki hakitakuwa sababu ya ajali na sababu ya majuto na sababu ya maumivu ya namna yoyote. Badala yake kitatumika kuwa baraka kubwa kabisa kwa ajili ya makusudi ambayo Mungu, kwa sababu ya hayo Mungu umekiachilia chombo hiki. Na sasa tunakikabidhi mikononi mwako kwa ajili ya matumizi hayo, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Na mimi natangaza gari hili limezinduliwa.
Nakata tena hapa. Ifungue. Haya. Katibu mkuu karibu kule mbele. Mkurugenzi yuko wapi wa idara?
Nipo.
Ingia hapa nyuma. Mwache milango wazi lakini.
Nikutikisa pole. Pole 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 pole.
Jamani ondokeni mbele huko.
Toa haya machuma. Toa haya machuma. Toa hilo bana. Hiyo sasa mkaandike. Barikiwe.
Pole engineer. Ame. Meikosa hiyo picha hiyo. I miss.
Barikiwe jamani.
Amen.
Mkurugenzi. Nimekupakia bwana. Haya.
Asante kuizindua gari yetu.
Haya nimeizindua.
Najua ina full upako mzuri.
Haya. Barikiwe.
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.